Young Africans. Ramadhani, karibu zungumza na wanahabari, waeleze kiufundi zaidi namna ambavyo fanyia kazi hiyo kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na tumefika eneo la tukio salama tukiwa wote wazima. Yote kwa yote tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga, kwa sababu kama wachezaji tunajua umuhimu wa hiyo mechi kesho, ukizingatia hatuna matokeo mazuri, na kwa sasa hivi mchezo unavyoenda ni hatua ya lala salama, kifungwa hamna tena kurudiana. Ina maana ni kujiandaa vizuri kuelekea huo mchezo wa kesho. Yote kwa yote tuko vizuri.
Sawa. Maswali kwa mchezaji?
Chalamanda, mchezo wa tarehe 29 mwezi Agosti mkiwa nyumbani, licha ya kufungwa mabao mawili lakini ulifanya saves nyingi kama si tano nafikiri. Unaingia katika mchezo dhidi ya Yanga ambao mechi almost tatu zilizopita ulifunga mabao kama 13 hivi. Kwako wewe hii inakupa utisho wa namna gani yenye nguvu kama ya Yanga katika kipindi hiki?
Kwanza mahitaji tofauti iliyopita na mechi hii ambayo tunaenda kucheza, mahitaji tofauti. Hivi hatuna matokeo mazuri, na kama unavyoona tunaruhusu. Tumejaribu kujirudia yale makosa fanya kuelekea huu mchezo, na mimi tutakuwa imara zaidi.
Sawa. La pili kwa mchezaji. Swali la pili. Chalamanda, zungumza na wana Kagera Sugar, waeleze namna ambavyo mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Kwanza mashabiki wa Kagera Sugar tunawapenda, naamini nao wanatupenda. Kikubwa waje watusapoti ambao wapo karibu, walio mbali watuombee tu. Tuna mchezo mgumu, uwepo wao, dua zao, tutaenda kufanya vizuri inshallah.
Sawa, shukrani sana, niwatakie kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho.
Inshallah.